Na namsikia hapa Kazungu, na nataraji Kazungu anasikiza pia, kwa sababu nimesikia hapa amezungumzia habari ya hongo ya hongo.
Mm.
Ni haki mtu kusema habari ya hongo, mtu yote amehongwa ama idara imehongwa, lakini je, kuna ushahidi? Na ujue anayezungumza hivyo sio mtu wa kawaida.
Mm.
Huyu ni mkuu wa majeshi yote ya Kenya na yeye ndiye rais wa Jamhuri ya Kenya.
Mhm.
Kwa hivyo ni mtu ambaye ana mamlaka. Ikiwa ana ushahidi kuwa kuna mtu au watu ambao wamehonga idara ya mahakama, Mtukufu Rais, tunakuomba kabisa, kwa sababu mojawapo ya malengo ama mambo ambao Wakenya walitarajia kutoka kwa serikali yako tukufu, ahadi ulizotoa ni kupambana na ufisadi.
Mm.
Ikiwa kuna ushahidi kuwa kuna ufisadi, tafadhali Mtukufu Rais, si utusaidie hawa watu ambao walihonga idara ya mahakama, wamehujumu idara ya mahakama, na wale ambao ni wafanyikazi wa idara hii waliokubali hongo ili kuhujumu miradi yako ya maendeleo, tafadhali si useme ni kina nani, ili Wakenya wote waweze kujua na tusimame na wewe.
Mm. Mm.
Sisi ndio tutakuwa watu wa kwanza kusimama na wewe
Mhm.
Mhm.
kuwa idara ya mahakama imehongwa, na hatua mwafaka zitawachukuliwa hawa walioko katika idara ya mahakama kama kuna ushahidi, na wale waliohonga, na itakuwa kwanza tumepiga hatua kubwa sana katika vita na ufisadi.
Mm. Mm.
Lakini ikiwa ni maneno tu yanazungumzwa na tunaelewa, lazima tujue Ramla kuwa
Mm.
Mhm.
wakati wa kampeni rais alipokuwa akitafuta kura,
Mhm.
Mhm.
kuna ahadi nyingi tu alizotupa,
Naam.
Naam.
na alikuwa na semi za kuvutia sana,
Mm.
Naam.
semi ambazo ziliwashawishi watu, tunaziita very convincing narrative.
Naam.
Mm.
Kumbuka kuna bottom up,
Mhm.
Mm.
kuna mama mboga,
Naam.
Mhm.
kuna watu wa bodaboda, watu wa chini watainuliwa,
Mm.
Mhm.
Mm.
na bila shaka hayo matarajio Wakenya wanayo. Kwa hivyo kila akijaribu kupiga hatua anaona hatua haipigiki kwa sababu za kisheria, kwa sababu wale wanaopinga hawakupinga kutumia nguvu au kutumia mamlaka.
Mm. Mm.
Kwanza wengine hawana hayo mamlaka, wamekwenda katika idara ya mahakama. Kwanza kuna makosa yoyote, ikiwa kuna Mkenya yeyote anaona kuwa kuna jambo fulani ambalo linafanywa na ima na serikali au mtu yoyote
Mhm. Mm.
Mhm.
linakwenda kinyume na sheria, kuna tatizo gani mtu kwenda katika idara ya mahakama kusema tafadhalini, idara ya mahakama, kuna jambo hapa ambalo mimi ninaona kidogo haliendi sawa na sheria, hebu tupeni tafsiri sawa ya jambo hili.
Mhm.
Idara ya mahakama ikafanya tafsiri yake na kuona kuwa hili jambo limekeuka katiba, kisha linatoa hukumu yake. Je, hapo kuna tatizo lolote?
Mm.
Hakuna. Ndio sababu Ramla, tuna idara ya mahakama.
Mhm. Mhm.
Kumbuka, nchi yoyote inatawaliwa na vyombo vitatu.
Mhm.
Kuna chombo ambacho ni cha utawala ambao
Naam.
Mm.
tunaita executive,
Mhm.
Naam.
ambacho chombo hicho kinaongozwa na rais,
Mhm.
Mhm.
baraza la mawaziri, na wao kazi yao ni kutekeleza sheria ilivyopasishwa na bunge.
Mhm.
Kuna idara ya utunzi wa sheria, legislature,
Mhm.
Mm.
ambao ni bunge, kazi yake ni kutunga sheria, kisha hizo sheria zinatekelezwa na executive.
Mhm.
Kisha ikiwa kuna mzozo wowote, watu wanataka kufasiriwa hizo sheria au jambo lolote linatekelezwa kama ni sawa ama sio sawa kwa mujibu wa sheria.
Mhm.
Ndio sababu tuna idara ya mahakama inafafanua.
Naam.
Kwa hivyo sawa ni ikiwa kuna mtu yote anakereketwa, including the president himself, kwa sababu hakuna mtu aliye juu ya sheria.
Mm.
Kabisa.
Sawa ni kurudi katika idara hiyo ya mahakama.
Mhm.
Ramla, kuna kitu ambacho kinaitwa selective acceptance of the rulings of the court.
Mhm.
Mhm.
Kwa kizungu wanaita cherry picking.
Mhm.
Cherry picking, ukienda kutunda matunda unachagua ni yepi yanakupendeza,
Mm.
Yanakufaidisha.
yanayokupendeza unayasifu, yasiyokupendeza huyasifu.
Mm. Mm. Unakashifu. Mm.
Tatizo Ramla, turudi nyuma.
Mm. Naam.
Sijui kwa nini kumbukumbu mara nyingine tunaamua kuzisahau kumbukumbu nyingine.
Mm.
Mhm.
Naam.
Mtukufu Rais aliyoko katika mamlaka hivi sasa, chombo ambacho kilimrejesha na kuthibitisha uchaguzi wake ni chombo kipi?
Mhm.
Ni idara ya mahakama.
Idara ya mahakama.
Mahakama ya upeo wa juu ndiyo iliamua baada ya kusikiza malalamishi ya wale ambao hawakuwa wamekubaliana na uchaguzi mkuu,
Mm.
Mhm.
walikwenda pale. Chombo hiki ambacho tumekiunda mahsusi kusikiza kesi zetu, zikasikiza, wakaitiza ushahidi.
Mhm.
Unakumbuka makaratasi, stakabadhi zililetwa nyingi sana, zikanikumbusha wakati wa Patni na alileta na pickup nzima stakabadhi kule kotini, ushahidi.
Naam. Naam.
Mwisho uamuzi ukatoka, mtukufu rais akathibitishwa, akakubaliana na hukumu hiyo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa nini wakati huo hakusema kulihongwa?
Kulikoni?
Akakubaliana nao vile vile alivyokubali, lazima akubali.
Mm. Naam.
Kisha tunajua kuwa idara ya mahakama
Mhm.
Naam.
tunasema pia lazima ifanye kazi yake kwa mujibu wa katiba,
Mhm.
Mhm.
na ikiwa kuna mtu ana malalamishi kuhusu idara ya mahakama pia tunajua tuna mahakama ya juu, High Court,
Naam.
Mhm.
tuna mahakama ya rufaa, Appeal Court, Court of Appeal, tuna mahakama ya upeo
Mhm. Mhm. Mhm.
Mm.
ambayo ndio mahakama ya mwisho kabisa hapa duniani. Tunaishia hapo, lakini sisi kidini tunasema tunawachia Mwenyezi Mungu, mahakama kuu zaidi ni ya Mwenyezi Mungu.
Naam.
Ikiwa hakuridhika, kuna namna ya kufanya appeal.
Mm. Mm.
Sasa tuulize hivi, je, nani rais tumempa mamlaka haya, mamlaka anafaa kuyatumia vipi?
Mhm.
Kuyatumia anavyotaka yeye mwenyewe?
Mhm.
Unajua hata hili swala la kusema mambo ni matatu kidogo linafaa lichunguzwe.
Mm.
Na sasa jana nimesikiza baadhi ya habari kusema, wajua, nilipokula kiapo kuna upanga niliopewa.
Mhm.
Naam.
Mhm.
Nafikiri ule upanga nilipewa, alisema ni wa kukatia nini? Kazungu nisikiza,
Mboga.
Sio kukatia mboga, sio kukatia mboga.
alisema nafikiri ule upanga ni wa kukatia mboga, huu ni wa kupambana na wale wakora.
Mm. Mm.
Kazungu, hilo jambo linahitaji kikoto cha Iqra Jumamosi kusema kuwa upanga ule upanga is a symbol of authority,
Naam. Kabisa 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 kabisa.
Naam.
Naam.
utumike pale alipopewa upanga.
Mhm.
Aliushika upanga na upande wa pili akashika katiba ya Kenya na akasema, ninaapa kuwa nitailinda katiba hii ya Kenya.
Naam. Mhm.
Akapewa mamlaka hayo. Ishara ya mamlaka haya ni huo upanga, utumike kwa mujibu wa katiba.
Mm. Mm.
Moja kwa moja tuangalie kipengele cha kwanza cha katiba ya Kenya, Ramla.
Naam.
Wajua, hasi maneno ya mtu azizungumzia anavyotaka, sio mimi nizungumze vile navyotaka, ama rais ama Ramla ama Kazungu hapo.
Mhm.
Kuna chombo hapa kinatuongoza.
Naam.
Mimi hivi sasa mbele yangu kuna katiba.
Mhm.
Kipengele cha kwanza kabisa kinasema hivi: all sovereign power belongs to the people of Kenya, shall be exercised only, underline only, Ramla, in accordance with this constitution.
Mhm. Naam. Mhm.
Haya mamlaka ni ya watu wa Kenya wote.
Wananchi, naam.
Tunamkabidhi rais ayatekeleze kwa mujibu wa katiba hii.
Mhm. Mhm. Naam.
Kwa hivyo tunasema anapotekeleza hayo mamlaka yake lazima azingatie mambo mawili mazito sana.
Mhm. Naam.
La kwanza, ayatekeleze hayo mamlaka kwa mujibu wa katiba, na katiba hiyo hiyo aliyoshika upande mmoja upanga, kisha upande mwingine Biblia, kisha akashika katiba, inasema kuwa idara ya mahakama ina uhuru, itafanya kazi yake kwa uhuru.
Mhm. Mm. Naam.
Naam.
Hiyo ndio masala yake. Kwa hivyo atekeleze mamlaka yake kwa mujibu wa katiba.
Mm. Naam.
Naam.
La pili, ni lazima ayatekeleze hayo mamlaka kwa maslaha ya Wakenya.
Mhm.
Kwa hiyo kukitokea utesi, wengine wanasema hii housing levy haina maslaha ya Wakenya, wengine waseme la, ina maslaha ya Wakenya.
Mhm. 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 Mhm.
Badala ya kung'oa reli kama vile walivyofanya kina Madina Eid mwaka 2007 2008 wakang'oa reli. Unajua tuling'oa reli kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya kukosa imani na idara ya mahakama.
Mm. Naam.
Basi inafaa tukiteta tu hii ina maslaha ya Wakenya ama haina maslaha ya Wakenya, badala ya kushikana mashati Kazungu, tunakwenda kotini, ndio mwamuzi mkuu wetu.
Naam. Naam.
Hatari iliyoko ni hii: siku za usoni tunakwenda mahala pabaya sana jamani,
Mhm.
Mm.
Ndio.
wanahabari, angalieni tunakokwenda, ni kuwa tukipoteza imani na idara ya mahakama,
Naam. Naam. Mm.
Mhm.
once we lose trust and confidence in the judiciary, we shall be a banana state.
Mhm. Mhm.
Mhm.
We shall be a man eat man state. Itakuwa mwenye nguvu mpishe, tukikosa imani na idara ya mahakama, kwa sababu leo hii Kazungu, kile kidogo ulichonacho haukilindi kwa sababu una nguvu, no, kwa sababu una kifua, na
Naam. Mhm. Naam.
Naam.
naona huna kikubwa sana wewe. Wenye vifua vikubwa Kazungu atakuja wachukue, lakini unatembea ukijua mimi Hakuna mtu anaweza kuninyang'anya kilicho changu kwa sababu kuna sheria, na mtu akijaribu kunipokonya nitakwenda kwenye mahakama
Naam.
Naam, naam.
itanilinda.
Naam, naam.
Lakini tukikosa imani na idara ya mahakama, itakuwa sasa mwenye nguvu mpishe.
Mhm.
Hiyo ndio hatari iliyoko.
Kabisa. Kubwa. Naam.
Na halafu kiongozi anafaa siku zote awe anaongoza kwa mfano, awe ni mfano mzuri, awe ni mfano mzuri katika kutii sheria, awe ni mfano mzuri katika mazungumzo yake.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na jana ilibidi mpaka, japokuwa si Muislamu, lakini mafunzo ya Kiislamu ni ya watu wote, kwa sababu yametoka kwa Mwenyezi Mungu na yana maslaha. Kabla kiongozi au mtu yoyote hajafungua mdomo wake kutamka lolote, anafaa ajiulize, haya maneno ninayozungumza yana athari gani?
Mhm. Naam.
Ndio sababu tunaambiwa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakul khairan au liyasmut. Kazungu, daktari, umeambiwa yeyote ambaye anamwamini Mwenyezi Mungu na anajua mbele ya Mwenyezi Mungu ataulizwa na kuna siku ya Kiyama, aseme maneno yaliyo mazuri au anyamaze, kwa sababu ulimi hauna mfupa, lakini unavunja mifupa na unavunja uhai, unavunja nchi.
Naam. Naam. Kabisa.
Maneno ya mdomo. Angalia tangu jana na leo, badala ya kuzungumzia habari ya maendeleo na mambo mengine, mpaka sasa time zenu nyinyi wanahabari tunazitumia kwa sababu ya maneno yaliyotoka katika kinywa cha mtu mmoja.
Mhm.
Kabisa.
Unaona, mpaka wanasheria wanataka kufanya maandamano. Jana nimemsikiza Senator Orengo, Gavana Orengo jana akizungumza, anasema wanashauriana na viongozi wa vyama vyao vya kisiasa waone kama watakwenda barabarani.
Kabisa. Mm. Mm.
Naam.
Hatutaki watu waende barabarani, tunajua madhara ambayo yanaweza kutokea huko.
Mhm.
Kwa hivyo mimi pia kama mwanasheria nitajiunga na wanasheria wenzangu kuleta tetesi. Hatutaki kung'oa reli Madina, tutakwenda kutetea haki zetu kwa mujibu wa
Mm.
Naam, naam, naam.
sheria, ni haki yetu. Na unajua LSK ni kwa nini wamekereketwa sana? Kwa sababu mojawapo ya malengo ya LSK ni kuhakikisha kuwa sheria zinafuatwa. Hayo ndio malengo ya chama chetu cha mawakili Kenya, kuhakikisha sheria. Sisi ni walinzi wa kanuni za nchi, tunataka kanuni zifuatwe na kila mtu.
Aha.
Nobody is above the law. Kazungu, you got me?
Kabisa.
Nobody is above the law.
Naam.
Na hayo maneno nasema ufisadi, ufisadi.
Mhm. Shukran.
Kama kuna ushahidi, leteni ushahidi.
Shukran sana.
Naam.
Shukran sana.
Shukran sana. Shukran sana.
Naam.
Wakili Sheikh Lethome ameweka mambo laini kabisa.
Amezungumza
Ah.
mambo yote wazi, na naona tayari simu zimeanza kuingia. Wacha tuwaruhusu wasikilizaji, ingia hewani, tupe maoni yenu.
Mhm. Yeah, pia nao tupate maoni yao.
IQRAFM, halo. IQRAFM, halo.
Simu imeingia.
IQRAFM, halo.
Shukran sana. Alo, shukran sana Ramla, unanisikia?
Naam, nakupata.
Nakupata.
Unanipata?
Na tunakupata.
Huyu ni Abu Muhammad eh?
Eh.
Karibu sana.
Bismillah. Thumma salatu wassalamu ala alhabibi almustafa Muhammadin alayhi salatu wassalam. Kwanza salamu kwenu ndugu yetu wakili wetu.
Mm. Shukran. Naam.
Dini yetu ni Mwenyezi Mungu, lakini daktari nini ndugu yangu Ibrahim Lethome na wote wa Kenya Waislamu na wasio Waislamu, salamu ni kwenu.
Naam.
Mimi nakuja hivi, nafaa sisi katika hii mjadala tuongeze na hii siku za mbele.
Mhm. Mhm.
Mhm.
Nafaa narudia hii katika hii mjadala saa hii inaendelea, siku za mbele tuongeze hii.
Mhm.
Ni nini alifikisha mahakama hapa umefika?
Mhm.
Ni nini alichangia mahakama ya Kenya hapo amefika? Ni nini? Hii mjadala lazima tuongeze. Na wakili wetu Sheikh Ibrahim Lethome, na nyinyi ulizanini mawakili kabla maandamano, ulizanini ni nini alifikisha mahakama mahali amefika hivi sasa?
Naam.
Si serikali anaongoza na Mheshimiwa Ruto, si wapinzani anaongeza Mheshimiwa Raila, wote hatambui mahakama.
Mhm.
Angalia katika election iliyopita, maana yake wale wapinzani ametangaziwa hawa saa iko katika serikali, wao wakasema hatukubali wale tume wale ambao wanasimamia election,
Naam. Naam.
Mm.
kisha wakaenda kotini, kotini akaamua vile aliamua.
Mhm.
Pamoja na hayo walifanya maandamano, kuna watu walikufa, kuna manyumba yalichomeka.
Mm.
Kwa hivyo sasa, manake wote hatambui mambo ya mahakama. Nafikiri ni njia moja, wengine Mwenyezi Mungu anaenda kufunga hii mahakama. Kwa nini? Kwa nini alifika mahali alifika hii mahakama hivi sasa? Hii mjadala tuongeze, Na siku za mbele, maanake tujadiliane na hili. Kwa nini inakuwa hivi? Kwa nini hawasikizi? Kwa nini lolote wanasema hatambuliwi? Ni nini amefikisha hapo? Hiyo mjadala tuongeze katika hiyo mjadala.
Yes.
Mwenyezi Mungu aongoze wa Kenya.
Amen.
Shukran sana. Huyo ni Abu Muhammad. Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Umesikia ameuliza mbona tumefikia hapa?
Mhm.
Why?
Naam. Mhm.
Na kini kikubwa alipozungumza Abu Muhammad na vile nimemsikia Sheikh leo akizungumza kwamba kuna baadhi ya watu unaona ambao huwa wanatoa tu kauli za kusema mtu fulani ni mwizi, lakini hujamuona akiiba.
Mhm. Hakuna ushahidi wa kutosha.
Kabisa.
Sasa wewe ukicomplain namna ile unatia wengine wasiwasi.
Mhm.
Hebu tupokee maoni.
Naam. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Iqra FM, karibu sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam, kwa upesi kwa sababu ya muda. Karibu.
Ni Rajab kutoka Githurai.
Karibu Rajab.
Ningependa kusema wetu Githome amezungumza jambo ambayo nikapigana naye kidogo. Huwezi kuona, huwezi kuuliza ati ufisadi, ati tumeona wapi majaji wakiogwa na hali ya kuwa hawaiti wanahabari. Huwezi kupata mwanamke na mimba sasa ukisema kuna mimba unaanza kusema ati unajuaje alidungwa mimba? Sasa hapa dada zangu inaonekana vile Mheshimiwa Ruto alisema ni ukweli.
Ndio maana ameambiwa na Sheikh wetu Ibrahim Lethome ambaye ni wakili, amesema kuna higher courts ambapo rais wetu anaweza kuwasilisha kesi yake if he has any evidence, kama kuna evidence yoyote ambayo inaonyesha kuwa majaji wetu wako corrupt, basi ako na uhuru wa kuwakilisha kesi kama hizo kuhakikisha kuwa pia ufisadi unaisha kabisa kabisa.
Kama ana ushahidi
Basi hatukatai. Inaonekana wakati wa majaji walipitisha hii Ruto anashinda.
Yes, yes.
Inaonekana pia walikuwa kulingana na mujibu wa rais walikuwa wamehoga, wakajua wakati tukipitisha hii, lakini tutakuja kupiga tu, tutakuja kumwagusa tu. Ukileta ile kitu amepitisha watu, sasa tutakuwa tunapika.
Shukran.
Tutakuwa tunapika mpaka aanguke. Sasa hiyo ndio inaonekana wazi kwamba hawa majaji walikuwa na kwa nini majaji wanasikia na maria kama hakuwa kitu kimoja. Ndio tunafaa kufikiria.
Shukran sana.
Lawyers hawakuguswa, lakini wamegusa majaji. Mbona hawa kama hakuwa kitu kimoja wanafanya hii conspiracy pamoja na hii. Unajua kuna kesi imekaa kwa koti. Eti ameka 20 mpaka saa zingine mtu alinyang'anywa saba yake mpaka tajiri akajenga hapo na hiyo kesi kata miaka kwa miaka na mikaka mpaka akafa, watoto wote wakachanganyikiwa.
Shukran sana kaka.
kabisa.
Asalamu alaykum.
Shukran.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wanapotupigia simu kuambia tu wasikilizaji, mnapotupigia simu dakika moja moja ili tuweze kupatia wasikilizaji wengine vile vile kutoa maoni yao bila shaka.
Nikumbushe kitu pastor. Kwa kisa tu hapo. Kulikuwa na kesi ya jaji mmoja amefutwa kazi. Kama unakumbuka juzi tu kuna jaji amefutwa kazi Tovuti kwa sababu alipatikana na ulaji rushwa na pia ushahidi ulikweko, ulionyeshwa kotini na ikathibitisha kweli huyu jamaa jaji na akatolewa akafutwa kazi.
Naam.
So ukipeleka ushahidi kotini na uthibitishe ni kweli, hakuna la ziada.
Naam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iqra FM, karibu sana.
Halo Ikra.
Hello, karibu sana kwa upesi kwa sababu ya muda.
Nashukuru sana ndugu Baiti hapa, nashukuru pia wakili wetu Sheikh.
Ibrahim Lethome.
Kwangu mimi ningeomba rais wetu kuwa mwadilifu wakati ambapo tunatoa mambo ya kushutumu sheria na mahakama zetu na hakimu wetu. Si mzuri kwa sababu that the arm of the government is independent, so you should always try to depend on it.
Kabisa.
Na yeye mwenyewe anajua vizuri sana njia za kufuata mambo kama haya. Wakati tunasikia jaji mpaka mwenyewe tunaona kama Singei mwenyewe aliongea, wengine wakiongea, na nashukuru wale wanaongea, kwa sababu jambo ni kwamba ni nini inafanya rais aongee, ni kitu gani kinakinzana na sheria ya Kenya? Maana yeye mwenyewe anajua vitu mingi zimefanyika katika hii sera yake ambavyo havifuati mujibu wa sheria ya Kenya na sio katiba. Kwa hivyo tiba ya katiba ni mahakama zetu.
Kwa hivyo you cannot be a lawkeeper who is a lawbreaker. What do you expect when the lawkeeper becomes the lawbreaker?
Kabisa. Kabisa.
And the controlated dog is still a dog, whatever the angle you look at it. Shukran.
Shukran sana, shukran sana ndugu yetu Baite.
Mhm.
Anasema wale ambao tunategemea kuhakikisha kuwa sheria inafuatwa wao ndo wanavunja. So sisi kama wananchi tutafanya vipi? Assalamu alaikum IQRA FM, karibu sana kwa upesi.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah, karibu.
Naam, Idi Wandera kutoka Kashmir.
Karibu Idi.
Mimi nitasema tu kama vile walivyosema wale waliotangulia kwa rais itakuwa wakati ya sheria vile vile tulisema pia jana, hiyo mahakama tulipoweka hapo. Kwa hiyo kama walikubaliana na yao maamuzi ya wakati ule, atakaa nayo.
Shukran sana.
Alafu kidogo nitamkosoa kidogo nini Sheikh Abu Muhammad Iwaje sipingi mambo yake kwa kuwa anasema wale wapinzani hawajasema kwamba wapigani za nini, hawapati nini sheria za mahakama. Wao wanasema sisi tumeheshimu mahakama, nini maamuzi wa mahakama, lakini hatukubaliani na hayo maamuzi, lakini tunaheshimu. Hajawahi kusema wanapinga mahakama. Kusema kweli hapo ndio hapo kidogo sio. Naam, shukrani.
Shukran sana. Shukran sana Idi. Idi Wandera kutoka South B, shukran sana kwa maoni yako.
Mhm. Naam.
Wandera, my brother Idi Wandera.
Kweli.
Shukran sana.
Na naona muda hauturuhusu kuendelea.
Nafikiri muda ni mzito.
Yote 9 10, kauli za wengi ni tuheshimu sheria na uhuru wa mahakama.
Mahakama.
Hakuna mtu ambaye ako juu ya sheria, na hilo wakili wetu amebainisha hilo, na ni jambo liko wazi. Hivyo basi ni rais wetu awajibike au yani asiongoze taifa kwa vitisho, bali azingatie katiba katika utawala wake.
Mimi lakini naondoka na swali langu kwenye kichwa. Naondoka na swali langu kwenye kichwa.
Naam.
Mm.
Nafikiri hata hivyo pia wakili wetu Lithome atakuwa anasikiza, atanijibu kwa simu baadaye, nikiongea naye nitampigia, nitazungumza naye. Ule msemo wa kusema Mheshimiwa Rais, unakumbuka wakati yule Mheshimiwa Rais alitoka hapa alifanya hivi na hivi na hivi na mahakama ilimkataza, lakini akafanya hivyo hivyo, hakuna mahali ashapelekwa.
Mhm.
Sasa hata wewe rais pia nimekuambia, sijasema uvunje sheria, lakini nimesema hivi, fanya utakavyofanya na hakuna mahali utapelekwa.
Cheza kama wewe.
Nauliza swali tu, je, rais akiamua mahakama iseme kwa mfano saizi housing levy imepigwa marufuku Kenya hii, na aseme rais aseme tu KRA fanyeni kazi yenu,
Mhm. Mhm.
Fanyeni kazi yenu.
je, kuna zaidi ya hapo inaweza kuchukuliwa hatua nyingine?
Mhm.
Ikiwa mahakama imesema hivyo na rais afanye hivyo, kwa mfano nimesema mfano, je, kuna mahali mtu anaweza kwenda tena baadaye kwenda kuclaim hiyo kesi tena?
Bila shaka labda mimi kauli yangu tu asubuhi ya leo ni kumkumbusha tu rais wetu kama alivyosema wakili wetu Ibrahim Lithome amesema rais wetu anafaa kuwa na mfano mzuri kwa mazungumzo na vitendo vile vile.
Mhm. Mhm.
Yale ambayo anayasema hadharani anafaa kuifikiria mwanzo, ile reactions ambayo ita cause kwa Wakenya kabla ya kuyatamka.
Mhm. Mimi nitasema hivi tu, na ujumbe huu wangu uwafikie viongozi wote. Vitisho havisaidii, bali hubomoa hadhi na sifa ya kiongozi husiku, yani kiongozi husika machoni mwa raia waliomchagua.
Naam.
Hivyo basi viongozi wachunge ndimi zao, waache vitisho, wafanikishe kazi vile inavyofaa na waheshimu uhuru na sheria, uhuru wa mahakama bila shaka.
Kwa mahakama. Naam. Naam.
Sheria na uhuru wa mahakama uheshimiwe. Masalam, hadi kesho Mola akipenda, zidi kujumuika nasi.